Kutoka
Watu ya Makutano oye! Bwana asifiwe. Angeithia itige ikurengarenga mwaki. Meru e! Merua! Makutano e! Wapi salamu za Riggy G nione? Wananchi ndugu zetu wa Meru, tumesema leo tutembee tauni yenu, tuwaone macho kwa macho. Nyinyi ndio baba zetu kwa ukakamavu. Andu matagũraga guoya, mũndũrũme kamiri ũtendagĩrio guoya, mũcarie Meru County. Na kwa hivyo tumekuja tuwaone Team Courage, tusikilize ground na mtuambie maoni yenu. Si ni ukweli? Si tufanye ground check kidogo kidogo. Hii mzee anaitwa Riggy G, kuna kazi amepewa ikamshinda. Siku ya kura kama alifanya kazi mzuri, wakati ya kufanya kazi na kugawa pesa ndio amekuwa mbaya. Wangapi wanasema kama dereva ni mbaya, makanga ni mbaya, kuva dereva, kuva nini? Makanga. Wangapi wanasema hivyo Meru nione? Cira wa mũru ũcio ta wa mwega. Rigathi arĩ mwega akĩnyitwo, akĩruta kabeca gake arĩ mwega, akĩina akiuga twĩna thirĩ arĩ mwega. Ikifika ni siku ya kugawa miradi, tunapigiwa jamba yetu na Mlima One anafukuzwa. Mtakubali hiyo? Ndĩmũrie andũ aitũ ũrĩ waigua mũmbunge mũkalenjini akĩruma president? Mũrĩ mwaigua makĩmũcokeria? Hata wale walikuwa wanampiga kina Joshua Kutuny, si wote wamerudishwa kwa serikali? Lakini nyinyi mtoto yetu Rigathi Gachagua akisema Peter Munya ni mtoto Mumeru, akisema hata yeye aletwe kwa meza, akisema Wangari Karua ni mzuri, wanasema yeye ni mkabila. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo Wameru? Niwaulize swali kwa sababu sisi watu wajinga. Kwani Raila kama alisalimiwa, akasalimiwa broad based government. Tumetafuta hii serikali kwa kilio, kwa machozi, kwa kila kitu. Raila akaletwa, ndio huyu ako kwa meza. Lakini sisi tukisema tufanye broad base, tusalimiane, Kiraitu Murungi, tusalimiane, Munya, tusalimiane, Linturi ambaye amefurushwa amepelekwa nyumbani. Tukisema tusalimiane, tunaambiwa sisi ni wakabila. Mtakubali hiyo Wameru? Mtakubali? Mimi nasimama hapa ndimwire karugano kau marauga tũrĩ a kabira nĩ karũgano ga gũtũgayania, nĩkĩo mũkeragwo nĩ mwaragia Kĩmĩrũ nani ndaria Kĩnyĩrĩ. Na ndĩmwĩre mũndũ ũkwenda gũtũgayania nĩ thũ itũ ta Mount Kenya, arenda tũgayanie nĩgetha twathe tũtaganyikĩte ta mai ma therũ. Na nĩ ngũmũria ta gĩtungati kĩa rũrĩrĩ na mwana wanyu, mũtigetĩkĩre mũndũ aume o kũrĩa aumire. Rift Valley nĩ ĩnyitanĩte, Western nĩ ĩnyitanĩte, Eastern nĩ ĩnyitanĩte, ona Waria nĩ ĩnyitanĩte, no Mount Kenya tũkerwo ithuĩ tũrĩ a kabira. Nĩ twarega. Nyoniai akorwo nĩ mwarega. Nĩ twarega. Kura citũ itiarĩ kabira, no gwakinya nĩ wĩra mũgatwĩta kabira. Mimi nataka kuambia hawa, especially some members of parliament and senate who spoke yesterday, who say they want to impeach the deputy president Rigathi Gachagua, substantiate his position as a deputy president with one of their favorites, that we, the people of Mount Kenya, we hate betrayal. Our contract from 2022 to 2027 was between William Ruto and Rigathi Gachagua. Anything less of that is conmanship, is betrayal. We will reject it. We will fight it. We will oppose it with our mighty, our numbers and our strength. Wangapi wanakubaliana na Waruguru? Nĩtwetĩkĩra ũguo? Nĩmwetĩkĩra ũguo? Ithuĩ tũtirĩ na thĩna na Mũtharaka, tũtirĩ thĩna na Mũembu, tũtirĩ thĩna na mũndũ. Sisi tunasema bora mlima isiguzwe. Bora Rigathi Gachagua asifanye nini? Wangapi wanasema Rigathi asiguzwe? Murume no auga murume itonda kavutia. Wangapi wanasema aendelee? Na sasa sababu Tuesday, hebu sema Tuesday. Tuesday tumesikia rais ameitana kule Ikulu. Ameitisha parliamentary group. Hiyo parliamentary group imeitwa wajumbe wote wa Kenya Kwanza.
Mr. President, we are eagerly waiting for the resolutions that will come out of that parliamentary group. Your decision will either bring us together forever, make and create the economy of this country better, ama itugawanyishe kwa misingi ya ukabila ambayo mnataja usiku, lakini mchana mnajifanya nyinyi hamna shida na watu wengine. Wacha niseme hivi, mlisema Rigathi yeye ni mwizi, Uhuru mkasema ni mlevi. Kwani hii nyumba yetu ya Mlima Kenya hakunanga mtoto mzuri? Ene mwathikĩrĩria ngĩrĩkia. Kama Uhuru ni mlevi, Rigathi na yeye ni nini? Ati ni mukabila. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Juzi mlifuta Linturi. Linturi yeye alikuwa waziri wa agriculture. Alifukuzwa akafurushwa Meru, mkafanyiwa namna hii namna hii, si mnajua? Mkachezwa namna hii, ikaingizwa ingine, mkaona ni kufinish kumalo, si mliona? Si mnanishika ni ũndũ wa tene ate? Ithuĩ tũrĩ andũ akĩgu, tũbangagwo nĩ mũndũ agatũcenjia ũrĩa akwenda. Niĩ ndamũrie mwainũka mwarĩrie andũ anyu na arĩa matarĩ Meru ũmũthĩ, atĩ twauga ũmũthĩ wona atimia mauga mbu mũmenye gwĩ thĩna. Mũthuri ũyũ ena irio cia nda yake na nyũmba yake. Not he is the highest ranking member of Mount Kenya region, na lazima tumunge mkono. Kawira impichiwe ni mbaya, Rigathi na yeye impichiwe ni mbaya, Wamatangi ni mbaya, impichiwe ni mbaya. Huyu ambaye ni mzuri, kwani yeye hasisi hatuna rekodi yake kama ni mbaya, kama Kahiga mbaya ni mbaya, na kama Makanga anaenda nyumbani, kufa dereva, kufa nini? As many as of a similar opinion, Meru say aye. Wapi vijana ya Gen Z? Gen Z power! Wazee power! Kanisa power! Kanisa maombi! Mlima Kenya wapi? Juu. Your Excellency, unaona watu hawana shida?
Thank you.
Si umeona hii watu hawana shida?
Asante Kate.
Kuna mtu ako na shida na boss hapa? Kuna mtu anasema aende nyumbani? Hebu inueni hiyo mikono kama mnasema mbele ya Mwenyezi Mungu ati hamuna shida na Riggy G. Riggy G aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Akanyange mafuta asikanyange? Awachilie mafuta ama akanyange zaidi? Kanyanga, kanyanga kabisa. Asante.
Asante watu wetu wa Meru. Tumesema tushikane na hatuwezi kubali kugawanywa. Mimi nimeshukuru sana, niko area leo na kesho, niko hapa Meru, tuko pamoja